Mgonjwa anaendeleaje?
Sasa nitasomeshwa na nani?
Ameomba msamaha hapa. Leo hii anakuja kukamatwa au ashajiunga tena na huo ubandidu wake?
Alafu mkafanye mapenzi njia ya panda. Ila kama huna, hata mie ninaiweza dawa hiyo.
Bahati, Bahati, Bahati. Sasa daktari, tunafanyaje kuhusu mgonjwa?
Ni kutafuta ndugu yake tuweze kumuongezea damu.
Ikitokea je wale ndugu zake blood group haijaendana tunafanyaje sasa? Tunafanyaje?
Tutatafuta njia yote, tutaongea na ndugu zake, tutatafuta njia kwa wako wengi sana. Tutaenda hata store, tutachukua damu ile, tutakuja kumuongezea.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, nyie ndio ndugu zake na Bahati?
Ndio. Vipi mgonjwa wetu anaendeleaje leo?
Mgonjwa wenu amepoteza damu nyingi sana, hivyo kupelekea
Mgonjwa anaendeleaje?
Kupelekea nini dokta?
Dokta,
kiwango cha damu nyingi kutoka sana. Hivyo inahitajika ndugu yake mmoja aweze kumuongezea damu.
Mimi niko tayari hata sasa hivi dokta.
Taratibu kaka. Kuna procedure za kumtolea mgonjwa damu. Sawa? Lazima tupime grupu lako na la mgonjwa. Tuone je lina mechi au linaendana, na pia lazima tupime damu yako iko salama kwa ajili ya mgonjwa wetu, sawa? Kama uko tayari, nifuate ofisini.
Ah, sawa.
Mwana ngabulwa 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 apopo mwana ngabulwa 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 apopo mwana ngabulwa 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 apopo mwana ngabulwa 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 kapopo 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 mwana ngabulwa ngabulwa kapopo binti,
Ndiyo.
kazi za leo haihitaji kuwaita wakuru, hata mie mwenyewe naweza kuzifanya hizi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nakupa nguo hii, shika,
Sasa ndio unaniambia kwamba nikabadilishe nguo. Nguo nabadilishia wapi?
nenda kule chooni.
Na haya maji naondoka nayo?
Hapana, nenda kabadilishe tu chooni, utakuja kuogea.
Asante sana binti yangu, nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali mama, tuko pamoja.
Yaani nashukuru mwanangu, kwa kweli uko pamoja na sisi.
Ah, mama ndio hivyo, tunasaidiana. Na pia kuhusu chai ya asubuhi, nyie pikeni, nitakuja kupitia hapa nipeleke.
Basi hamna shida mwanangu, mimi nitaandaa chai na utakuja kuipitia hapo utapeleka, hamna tatizo.
Usijali mama, tutasaidiana mpaka mgonjwa apone.
Haya, nashukuru mwanangu, ufike salama.
Haya, asante, jioni njema.
Naam, vipi mwanangu?
Da, ni unyama naambia.
Mara kuna skendo nilisikia mitaani huko kuhusu wewe na Vivian. Hivi Vivian umetembea naye hujatembea naye?
Ukweli ni kwamba mimi na Vivian tulikuwa na mahusiano ya siri sana. Na Vivian alikuwa hataki watu wajue kwamba mimi na yeye tuna date. Lakini kama kukisi, mwanangu tumekisi sana. Yaani kila ambavyo tulikuwa tukikutana.
Ameakanyaga yule, ameasilika.
Hamna bana mwanangu, usinitishe. Lakini sijui tu ni kwa nini, yani moyo wangu ulikuwa ni mzito sana kila ambavyo Vivian alikuwa akilazimisha kwamba labda tufanye mapenzi, lakini mimi moyo wangu ulikuwa ni mzito sana. Hamna chochote kinachoendelea mwanangu.
Kwa hiyo unaambia umepigana denda tu, hujamaliza kabisa.
Mwanangu mimi sijatoka naye, serious.
Kweli?
Haki ya Mungu tena mwanangu.
Anaambia kama toka naye kweli wewe.
Mwanangu pia sasa mimi hivi naweza kukuficha kitu mwanangu Abdul?
Sasa usinifiche kwa nini? Unaweza ukanificha.
Mwanangu siwezi kukuficha, haki ya Mungu. Mimi na Vivian mwanangu hakuna chochote tulichokifanya zaidi ya kukisi tu. Kumbe mwanangu ameungua.
Ameungua yule. Alafu hata ukikisana unaweza ukapata vile vile. Alafu Kweli kabisa unaweza ukapata.
Acha basi kunitisha nawe.
Na ikiwezekana unaweza ukatembea kituo cha afya ukajiangalie kwanza mwenyewe. Alafu unapokuja sehemu itabidi upige hodi, sio unakuja tu.
Kwa sababu hapa nimezunguka mara kadhaa lakini sikuwa nikawa nataka nirudi wodini tena.
Mna samani kwa hilo.
Hapo ninapotoka nitakiwa wawe kwa sababu tunaenda na muda. Tunaenda na muda.
Sawa sawa.
Haya, tuondoke kuchukua majibu yako.
Baraka. Mbona unalia? Shida nini?
Baba.
Baba?
Wamekuja polisi na picha. Wamemkamata.
Mungu wangu, mume wangu jamani.
Ikwepo ananitimizia mahitaji yangu yote. Sasa nitasomeshwa na nani?
Ameomba msamaha hapa. Leo hii anakuja kukamatwa au ashajiunga tena na huo ubandidu wake.
Mama usiseme hivyo, mwenzako duka langu sasa nitafanyaje mama? Mungu wangu. Baraka, hebu twende ndani mwanangu.
Subiri hapo hapo. Kaa hapo. Ngoja. Kaa chini hapo. Una pepo mkubwa sana wa mauti.
Kapopo mwananga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bi. Kapopo mwananga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bi. Kapopo mwananga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bi. Kapopo mwananga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bi. Kapopo mwananga bulwa bienga bulwa bienga bulwa bi.
Shika. Simama, geukia huko useme unayoyataka.
Tayari eh? Haya. Kaa chini. Binti. Dawa ya kuoga tayari tushamaliza. Sasa hapa bado kuna dawa ya kupaka usiku. Na hiyo dawa inatakiwa wenyewe mnasema ukiwa na mwenza wako, ukiwa na mumeo au boyfriend, inataka upake kwenye msumari, alafu mkafanye mapenzi njia ya panda. Ila kama huna, hata mie ninaiweza dawa hiyo, nitakusaidia.
Wewe tena.
Naam.
Wewe tena. Kwa hiyo nimekuja hapa kutibiwa au umekuja unanitaka mimi? Mbona sikuelewi?
Hiyo ndo masharti ya dawa ya kupaka.
Kwa hiyo kama sina boyfriend wewe ndio unitibie?
Inawezekana. Hilo ondoa hofu.
Hapana. Hapana, siwezi mganga. Mimi nimekuja kwako nifate tiba, sijaja mimi kufuata mapenzi kwako. Kwa hiyo kumbe muda wote na ndio maana umenikogesha hapa ili mradi unitizame, si ndio?
Sasa hivi nikuulize kwanza swali sawa, kabla sijakupa majibu. Na ikatokea mfano, ni mfano sawa, usiwe na pressure. Ikatokea mfano majibu yako yakasema kwamba wewe ni HIV negative, utakubaliana kweli? Vipimo vya majibu yako vinaonyesha kwamba wewe ni HIV negative. Sawa? Inamaanisha uko salama kabisa. Damu yako ni salama, haina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa sawa.
Asante dokta.
Hivyo basi utakiwa ujiandae kwa ajili ya kwenda kumtolea mgonjwa wetu dawa, sawa?
Sawa.
Tumeshapima damu yako ni salama na majibu tumekupa, lakini pia tumepima grupu lako la damu, sawa?
Naam.
Tumekuta kwamba grupu lako ni group O negative, sawa? Na mgonjwa wetu ni group O negative. Hivyo basi ujiandae kwa ajili ya kwenda kumtolea damu mgonjwa wetu tuweze kumpatia.
Yaani waganga wengine bwana hata sijui yukoje. Yaani umeniambia eti kabisa kwamba eti kama haiwezekani unafanyaje? Kama sina boyfriend unafanyaje?
Nimekwambia hata mimi naweza kukusaidia.
Hivyo mzee unajielewa kweli wewe? Unajitambua kweli wewe mganga? Umezoea kuwachezea wengine, kwangu mimi umefeli baba.